Lakini kuhifadhi uchungu ndio haitakiwi. Andika hivi: kuhifadhi uchungu ndani ya mioyo yetu baada ya kukosewa ni dalili ya kutokuwa na utakatifu ndani. Kuhifadhi uchungu ndani ya mioyo yetu baada ya kukosewa ni dalili ya kutokuwa na utakatifu ndani. Kuna watu wanakosewa, si ndio? Akikosewa anakuwaje? Anahifadhi nini? Uchungu ndani yake. Ni dalili ya kutokuwa na nini jamani? Utakatifu. Manake you are empty. Haya, angalia kitabu cha Ayubu 15:20. Ayubu 15:20. Hivi umeshawahi kuonaga mtu hivi umeshawahi kuishi na mtu au kana mtu au kamwona mtu umeshawahi kuona watoto wadogo wadogo? Umeshawahi? Yeye anaumia, si ndio? Unajiuliza huyu naye kaokoka au anasali kanisa tu la walokole? Akila amelala hapo juu. Akija kanisani, mpe Yesu makofi. Cheza sebene. Milele na milele, sifa na zivume. Si uongo tu. Wewe unajiongopea mwenyewe. Haleluya. Umenisikia? Unapokosewa na kuhifadhi maumivu ndani ya moyo wako ni dalili ya kutokuwa na utakatifu ndani. Ila kanisani tukutane pamoja, si ndio? Inua mikono. Sauti sio utakatifu wewe, hata masiala. Ule kuigiza igiza kule. Usitutishe na kulia ili hali una uchungu. Kumbe kinachokuuliza pale, Baba Mungu, unakumbuka alivyokukosea. Yaani alinikosea ili ya kulia hata huruma. Kwa hiyo umeona kulia kote uje kanisani. Singilia nyumbani kwako. Yaani hapa ndio unakuja kutisha wa kiroho au asina nia mbaya, endelea kulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kukwambia vigezo, sababu za mtu kubadilika ili asione nini? Uchungu. Mwenzako, wako watu wa design hii, si ndio? Amekerwa huko, ameuziwa huko, si ndio? Badala aingie ndani sasa, Baba ninaomba unisaidie moyo wangu uwe salama. Anasubiri Jumapili si ipo, taenda kanisani. Na sisi tunakungoja kuja kanisani hapa sasa. Kakerwa na mume wake, kisika tukanwa, akija hapo sikiliza nikwambie, hapo ufanyi ibada. Unaweza wewe mwambie wewe. Hapo hakuna ibada unayofanya zaidi ya kulia tu. Wewe lia wewe, ukimaliza anza ibada. Nimesemaje? Kwa sababu dalili mojawapo ya mtu kutokuwa na utakatifu ndani ni pale anapokosewa na yeye anaweka nini? Uchungu. Na roho ya uchungu ina maripizi. Si mtu unajua ana hela, si ndio? Ngoja mimi nikizipata, si ndio? Atakuja tu, atakuja, atajichanganya, akijichanganya, hey. Tampa. Naomba tusome Biblia. Kuna familia hizi ndio usiseme, si ndio? Familia. Familia. Mupo amupo? Baba na mama hawaongei, lakini wanakaa chumba hiki. Kila mmoja akiondoka anaanza kunena kwa lugha, afu anakutana kanisani kote. Huo ni uongo. Mtu mwovu huwa na uchungu siku zake zote. Mtu mwovu. Kumbe mtu akiwa na uchungu siku zote ni mtu, mwambie mwenzako wewe ni mtu mwovu. Muulize kwa sauti, mwangalie usoni. Manake nani anashindana na neno la Bwana? Yupo. Biblia inasema kitabu hicho cha Ayubu, si ndio? Kwamba mtu mwovu anakuwa na uchungu siku zote. Maana yake tunasema kwamba mtu anayemiliki uchungu hawezi kumiliki utakatifu, si ndio? Jamani, kila mmoja abadilike. Kukosewa hakumletei mtu uchungu aliye ndani ya Yesu, ila anatakiwa aachilie na aendelee na maisha yake. Halo? Kuna kitu kidogo ukikosewa unaweza kuongea wiki nzima, miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, unakumbushia tu yale yale. Jamani, huku kweli ni utumishi? Ni utakatifu? Eh? Mama yangu, kama ulifundishaga huko, labda mkuu wako siku moja amekupangia kazi ambayo wewe kuitaka, kila ukilala nyumbani, hata kama umestaafu, unasema yani yule mkuu yule, hey, ningekuwa naye. Umepita majeshini huko, umepita siku ile migambo huko, umefanyishwa mazoezi, umepigishwa vichula, yani alinipiga chula yule. Angalia sasa maisha yake yalivyo sasa, mbona magumu tu kama mimi. Yani vichula na maisha magumu kama vinahusiana nini? Watu wana makumbukizi ya uchungu, hawana makumbukizi ya matendo mema. Sikiza nikwambie, yakumbuke mema kwenye maisha yako, mabaya yaache, utafanikiwa. Yakumbuke mema, nakwambia hivi, yakumbuke mema uliotendewa, usikumbuke mabaya uliotendewa. Kuna siku utakuwa mimi sipo na wewe, utanikumbuka. Lakini desturi ya watu wengi katika hii dunia, wengi hawakumbuki mema, wengi wanakumbuka mabaya. Unaweza rafiki yako siku moja akwambia naomba shilingi kadhaa, siku zote umempa, siku moja ukamwambia leo nina majukumu mengi, na akawa anaona una kiwanda, akawa anaona una magari, akaona kama una hela nyingi, si ndio? Kumbe hela hiyo ina mpango saa hii, ameingilia mpango uliokuwa nao, si ndio? Akasema jamani, tujifunze kutafuta kila mmoja cha kwake. Kumbe lengo na dhumuni, anasema yale maelezo uliyompa. Sikiza nikwambie, jifunze sana kuweka mema moyoni mwako, mabaya uyaache.
Haleluya kanisa. Kuna mtu akikumbuka huyu mtoto ana baba yake, mahitaji ya shule haleti, mimi nahangaika, huyu mtoto ana baba yake, siku ya sikukuu hata kusema hela ya kuku hakuna. Huyu mwanamume huyu ni kichwa chake maji, anaanza kulia ndani. Sasa huo muda unaolia, sungemwambia Mungu naomba unibariki, sungemwambia Mungu nifungulie milango. Haleluya, watu wa Mungu, si mnanielewa vizuri? Dunia imechanganyikiwa nyie. Do usipoteze muda kwa maumivu yaliyokutesa jana. Angalia leo Mungu anataka ufanye nini. Angalia leo Mungu anataka kuongoze uende wapi. Angalia leo Mungu anataka akupe nini. Usiwe sehemu ya kufunga milango ya baraka kwenye maisha yako. Uwe sehemu ya kufungua malango ya baraka kwenye maisha yako. Kwa sababu ukiwa unajiuliza maswali kama hayo yaletayo uchungu, maana yake kila itwapo leo utakuwa unafunga milango. Oh, nimewalea watoto hao kwa tabu, shida, lakini hata wenyewe hawanikumbuki kama niliwalea, hawakumbuki kama baba wao waliniacha, hawakumbuki kama mama waliniacha. Nimewalea kwa tabu, wamepata kazi, wanasaidiwa na majumba, sasa wameoa, anaangalia tu maisha yake, mimi aniangalii. Sikiliza nikwambie, huo ni uchungu unaotengeneza. Kila mtu aliyezaliwa alizaliwa na maono yake. Kila mtu aliyezaliwa alizaliwa na picha yake. Kila mtu aliyezaliwa alizaliwa na sehemu anayoelekea. Wewe mwambie Mungu, ninaomba unisaidie. Mwambie Mungu, naomba unishike. Mwambie Mungu, naomba ufanikishe maono yangu. Huo uchungu unaoweka ndani yako, kuna siku utazikwa. Kuna siku utazikwa. Unaweza kujiondoa kwenye hii dunia kabla ya muda wako kwa sababu una uchungu. Naomba unisikilize kwa makini, unisikilize kwa utulivu. Nachozungumza kina uhalisia 100% kwenye maisha ya mioyo ya watu. Kila mmoja hapa ameshindwa kupiga hatua kwa sababu uko uchungu unamuumiza, uko uchungu unamliza, anashindwa kuchukua hatua ya kimkakati kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba unifanyie njia pasipokuwa na njia, maana Mungu uliniweka duniani kwa sababu. Anakuwa na uchungu na maumivu kwa sababu yuko mtu alimtesa. Na kuna mtu mwingine anajifungia ndani, anaanza kulia kila siku, analia kila muda, analia kila wakati, anasema kwani mimi nimeishije? Kwani mimi mbona dunia hainitaki? Sikiliza, sio kwamba dunia haikutaki, ila wewe umekosea principle, umekosea utaratibu, umekosea namna ya kutembea na Mungu. Mungu hataki kutembea na watu wenye uchungu.